Familia ya aliyekuwa mtumishi wa Mamlaka ya Mapato Tanzania TRA Amani Simbayao imesema inamwachia Mungu wa kile kilichotokea kwa ndugu yao, huku waziri wa fedha Mwigulu Nchemba akitaka inunuliwe bondi ya shilingi milioni 200 kusomesha watoto. Simbayao alifariki Disemba 5, 2024 katika hospitali ya taifa ya Muhimbili jiji la Dar es Salaam MNH alipokuwa akipatiwa matibabu baada ya kushambuliwa Disemba 5, 2024 na wananchi wenye hasira kali eneo la Tegeta kwa Ndevu. Akizungumza kwa niaba ya familia, mjomba marehemu Amani Kamguna amesema kama wanafamilia hatuna cha kusema, tunamwachia Mungu. Kijana wetu hatunaye, ameacha familia na watoto wadogo ambao sasa ni yatima. Akiwezekana hawa wawili wadogo wasomeshwe, hawana msaada tena. Amesema binti wa kike wa marehemu aliyemtaja kwa jina la Najma alimuuliza swali kuhusu baba yake. Aliniambia, babu, sijui nifanyaje. Kama baba Simbayao angekuwa ni mgonjwa ningekuwa na kwenda kumjulia hali, lakini hayupo tena. Nikamwambia jikaze, twende tu kumhifadhi kwenye nyumba yake ya milele. Amesema kwa huzuni, akiomba watoto hao wasaidiwe kwenye elimu na afya. TRA kumwajiri mkewe. Akitoa salamu za mwajiri, kamishna mkuu wa TRA Yusufu Juma Mwenda amesema mamlaka hiyo imeambiwa mkewe wa marehemu ni mjasiriamali. Amani ameacha mjane na watoto wadogo. Licha ya taratibu nyingine za kisheria za kuwasaidia, TRA inafanya utaratibu wa kumwezesha mjane aendelee kuishi. Ni mjasiriamali na sisi tuna huduma nyingi, tunaona namna ya kumwajiri TRA ili aendelee kuwalea watoto wake. Ameongeza kuwa kuhusu bima ya afya wataona namna ya kuishughulikia ili watoto hao waendelee kupata matibabu, na suala la elimu analiacha kwa Waziri Mwigulu Nchemba. Bondi ya shilingi milioni 200. Waziri wa Fedha Mwigulu Nchemba ametaka zichangwe shilingi milioni 200 kwa ajili ya kununua bondi itakayowasaidia watoto Simbayao, akisema wakati kukiwa na mchakato huo atawachukua watoto wa marehemu na kuwasaidia binafsi. Mwigulu amesema ofisi yake itawasilisha rambirambi, pia itawasilisha mchango wa kuanzisha mfuko wa kununua bondi ili kuwasaidia watoto. Wizara tunachangia itatakiwa ipatikane milioni 200 ili kuweka bondi kwa ajili ya watoto wa marehemu. Hayo aliyazungumza Mwigulu akiahidi kuendelea kuwasaidia. Aidha, mkuu wa mkoa wa Dar es Salaam Albert Chalamila amesema eneo ambalo mtumishi huyo alipigwa na kusababisha kifo chake litasafishwa na damu ya Simbayao iliyomwagika kwenye eneo hilo itazungumza. Lile eneo litasafishwa. Msiniulize litasafishwa kwa namna gani, ila litasafishwa. Lazima damu iliyomwagika inene, mwili wa Amani utanena. Amesema hajawahi kuwa kiongozi legelege. Hivyo eneo hilo la Tegeta kwa Ndevu na damu iliyomwagika ya Simbayao itasafishwa. Kuna watu wamezoea kutii sheria kwa shuruti, ambayo hayo yatapatiwa majibu muda si mrefu, amesema Chalamila kwa kusisitiza watumishi hao wa TRA wajitambulishe. Yule bwana aliyekwenda kumkamata aligoma, akawapigia simu wenzake, mwisho wa siku kikatokea hicho kilichotokea, amesema Chalamila, huku akishauri watumishi wa TRA kote nchini kuichangia familia marehemu shilingi 10,000 na kunja bondi ambayo itawasaidia watoto kusoma. Disemba 7, akitoa taarifa kwa umma, kamanda wa jeshi la polisi kanda maalum Dar es Salaam Jumanne Muliro alisema jeshi hilo linawashughulikia wale wote watakaofanya makosa kinyume cha taratibu, lakini wakitaka kukamatwa wasingizia watataka kuwateka. Alisema jeshi hilo halitawavumilia watu waliotaka kujenga tabia kuwashambulia watumishi wa serikali wakati wanapotekeleza majukumu yao kisheria.
Mliro alisema licha ya watumishi wa serikali kufuata taratibu za kiutendaji, bado kuna tabia inataka kujengeka ya watu kutaka kuwashambulia kwa sababu mbalimbali zisizokubalika. Disemba 5 ilitokea shambulio hilo wakati watumishi hao wakiwa kwenye majukumu ya kawaida ya kudhibiti ukwepaji kodi eneo la Tegeta kwa Nyuki. Tukio hilo lilitokana na makosa ya maofisa hao wa kulizuia gari lililokuwa likiendeshwa na dereva aliyeshikiliwa mpaka sasa kwa ukaguzi wa magari yaliyoingia nchini bila kulipiwa kodi. Kwa mujibu wa TRA, gari hilo aina ya BMW X6 lenye namba T239 DHZ libainika kutokuwa ndani ya mfumo wa TRA, na watumishi hao walipojaribu kulizuia walikumbana na mzozo hadi dereva akipigwa kelele kuomba msaada akidai anatekwa. Awali mkurugenzi wa huduma kwa mlipa kodi TRA Richard Kayombo aliyeambia Mwananchi kuwa watumishi waliojeruhiwa walikuwa maofisa wa forodha na walikuwa wakitekeleza majukumu yao kwa mujibu wa sheria ya utawala wa forodha wa Afrika Mashariki kuanzia kifungu cha 149 hadi 153. Alisema maofisa hao waliopotekeleza majukumu yao hawakuhitaji kibali chochote cha mahakama. Ezekiel Mtwere, Baharia TV.
Asante kwa kuifuatilia Baharia TV. Usisahau kulike, kusubscribe, kucomment na kushare.